Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, ndugu yangu, unataka kuijua dunia itakuwaje baada ya kifo chako?
فرش التراب يضمني وهو غطاء.
Basi nakwambia, itazame dunia imekuwaje baada ya kifo cha rafiki yako, utayapata mazingatio. Kwanza wamemsahau vipenzi wake, na baadhi yao hata kwenye simu zao wameifuta namba yake, imesimama miradi yake. Basi na wewe jua, iko siku utatoweka katika ulimwengu, iko siku hutoonekana tena katika ulimwengu, na iko siku atakusahau wale wanaokupenda leo, iko siku atakusahau. Mpende Allah azza wa jalla, mtegemee Mwenyezi Mungu ambaye hatakuacha sehemu yoyote, hata kabrini Allah azza wa jalla atakuwa na wewe. Basi iko siku utaondoka katika ulimwengu, na zawadi utakayoichukua ni pamba na sanda katika mali yako uliyoichuma kwa jasho lako. Ulihangaika usiku na mchana, ulipoteza usingizi wako, ulipoteza starehe kwa ajili ya kutafuta, lakini mwisho ni kuondoka na ukayaacha yote katika ulimwengu. Ulimwengu sikuadai, ndugu yangu Muislamu, fanya kazi kwa ajili ya akhera. Kumbuka kuimarisha makazi yako, jenga nyumba yako, kwa sababu hakuna nyumba utakayokwenda kuishi zaidi ya nyumba uliojenga katika uhai wako. Basi usighurike na ulimwengu, fanya kazi na insha Allah kwa Mwenyezi Mungu utayakuta malipo yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatah tunawakilisha.